Ebana, hujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV kwenye mwendelezo wa habari, burudani, matukio na mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Dunia yote tunakuletea katika kiganja ambacho uko nacho mkononi. Sasa tunakumbuka hivi karibuni kuna utata ambao ulizuka kupitia kundi la Taleban linalopatikana huko nchini Afghanistan. Kundi hili lilivamia ikulu ya Afghanistan na kuteka mji wa Abu Dhabi pamoja na mji mkuu wa nchi hiyo, lakini pia na kuchukua serikali. Hii inamaanisha dhahiri kwamba walishapindua nchi na kuchukua uongozi ambao ulikuwa chini ya rais aliyekuwepo na kuchukua kuwa chini ya kundi hilo la Taleban. Sasa yamezuka mengine mapya tena huko Taleban, kimenuka upya kabisa. Najua ni wengi hatukutarajia kusikia mambo kama haya, lakini katika nchi ambazo zinaendeshwa kijeshi ni rahisi zaidi kukumbana na jambo kama hili. Mtangazaji mmoja amejikuta katika wakati mgumu baada ya kuvamiwa ndani ya kituo cha television pamoja na kushikiwa mitutu na wanajeshi ama wanamgambo wa Taleban. Imekuwaje? Ungana nami katika video hii fupi kabisa nikiungana nawe nikikujuza mambo ambayo yanatokea duniani. Sasa hizi tupo katika ulimwengu wa siasa zaidi na dunia jinsi inavyoenda. Kama bado hujasubscribe pia kwenye YouTube channel yetu, hujachelewa. Una nafasi ya kujiunga na familia kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele itakayokujia utaigusa mara moja. Kama nilivyotanguliza kukuambia hapo awali, Afghanistan mambo si shwari. Wananchi wengi roho mkononi kutokana na kitu ambacho kinajitokeza ama kinaendelea kwa saizi mara baada ya Taleban kushika dola. Mapema wanajeshi wa Marekani walitangaza ama waliondoka katika nchi hiyo ambayo walifanya ulinzi wa amani kwa miaka mingi sana, kwa muda mrefu kabisa. Sasa mara baada ya kuondoka ndipo ambapo Taleban wakapata nguvu zaidi ya kuteka mji. Na awali ya yote walisema hawakuwa na lengo la kufikia ikulu. Lengo lao ni kuteka mji ule mkubwa wa kibiashara, lakini baada ya kuona Marekani na rais ameshaondoka ikulu, basi wakaamua kuvamia mpaka ikulu. Sasa jipya lililojitokeza saizi ni juu ya mtangazaji wa habari ambaye ameshikiwa mtutu akiwa live hewani katika kituo fulani hivi cha television huko Afghanistan. Hii inatokana na video ambayo imesambaa mitandaoni ikiwa ni video ya kushtua kidogo, ambao wanasema ni video ya kushtusha inayoendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Inamwonyesha mtangazaji wa habari akiwa anatangaza live wakati nyuma yake akiwa na mitutu ya bunduki iliyoshikwa na wapiganaji 8 wa Taleban waliomvamia kwenye studio zao. Inadaiwa kuwa kundi hilo limevamia studio za kituo hicho cha television cha Afghan TV na kumkuta mtangazaji huyo ambapo aliamuru afanye nao majadiliano, iliamuru ambapo afanye nao majadiliano yanayouponda uongozi wa rais aliyepindua au aliyempindua Ashraf Ghani na kuwasifu wao ambao ndio Taleban kupitia kipindi kiitwacho Pardaz, ambapo mtangazaji huyo alilazimika kufanya hivyo. Lakini lengo kubwa la wapiganaji hao wa Taleban walipoingia katika studio hizo, waliingia kibabe na lengo lao kubwa ikiwa ni kutaka kuuarifu umma kuwa wapo salama, na ndicho alicholazimika kukitangaza mtangazaji huyo bila hiari, huku akionekana akiwa ni mwenye uoga na kutetemeka kabisa. Unashikiwa mtutu, unaambiwa waaminishe wananchi kwamba nchi iko salama na wao wasio na wasiwasi wa aina yoyote. Mtangazaji huyo alisikika akiwasihi watu watoe ushirikiano kwa kundi hilo, yani Taleban, hivyo wasihisi kama nchi imeingia katika machafuko, wazidi kuwaonyesha ushirikiano Taleban. Lakini kitendo hicho pia kimeibua baadhi ya wamiliki wa vyombo vya habari na wanahabari wa Afghanistan kwamba si jambo sahihi, akiwemo mmiliki mmoja ambaye anajulikana ni maarufu zaidi, mmiliki wa kituo cha habari cha Aritarot, Bwana Zak Daryabi, ambaye yeye alisema ni uonevu mkubwa Na kwamba wao katika kituo chao hawatokubali kufanya hivyo na ni bora wasitishe shughuli za kituo chao cha utangazaji, lakini si kukiuka maadili na miko ya utangazaji. Utagundua ni habari ambayo kwa namna moja ama nyingine si rafiki sana, ukizingatia na namna ambavyo upepo wa kisiasa ulivyo huko Afghanistan. Mara nyingi tunakuwa tukizungumza kwamba ni bora kwa namna moja ama nyingine, ni bora ukaishi hapa ambapo unaona ni ugumu lakini pana amani, kwa sababu hakuna changamoto kubwa kubwa kama vile kuishi katika nchi ambayo amani haipo kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, unagundua kabisa raia ama wananchi wa Taleban hawana amani tena kabisa katika nchi yao. Amani imekuwa finyu kabisa, hafifu hafifu kabisa, lakini bado wanaendelea kuwa na matumaini na wanaendelea kufanya shughuli zao. Sasa jambo la kujiuliza wewe ndugu Mtanzania, kwa hiki kinachoendelea, unahisi ingekuwa katika nchi yako ingekuwaje? Uhuru wa vyombo vya habari hakuna, kitu ambacho kimekuwa kikipiganiwa kwa muda mrefu sana ndani ya taifa letu, lakini saizi ashukuriwe Mungu, tangu mama anaingia aliruhusu uhuru wa vyombo vya habari, ila tu kwa kuzingatia sheria. Lakini hakuna kitu kibaya kibaya sana kama machafuko ya kisiasa. Tumekuwa tukisikia nchi mbalimbali amani inavyopokea, amani ambavyo inayumba na kutoweka kabisa kutokana na uhalisia ama juu ya matukio mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya nchi husika. Lakini Tanzania imekuwa ni kilele cha amani kwa muda mrefu. Matukio ya hivi karibuni yanaenda kututia doa kabisa, jambo ambalo mimi na wewe tunatakiwa kuchukua hatua na kulipinga vilivyo, kwa sababu tuende mbele turudi nyuma. Tanzania inajengwa na Watanzania wenyewe. Tanzania tulionayo ni ya kwetu sisi. Hakuna raia kutoka nchi yoyote atakayekuja kutujengea Tanzania. Vivyo hivyo, amani tulionayo, mtu wa kuijenga na kuidumisha ni Mtanzania mwenyewe. Ni jambo la kujiuliza, wewe katika imani yako unashiriki vipi kulinda na kuitunza amani ya Tanzania? Wewe kwa itikadi yako unashiriki vipi kuilinda na kuitunza amani ya taifa lako? Ikumbukwe hayati Baba Julius Kambarage Nyerere, yeye alisema hakuna kitu chochote kinachomtofautisha mtu mmoja na mwingine ndani ya Tanzania. Jambo linalotuunganisha ni Utanzania. Hakuna huyu anatokea kabila fulani, huyu ana dini fulani ama imani fulani, huyu ni mtu wa kutokea mkoa fulani, isipokuwa tunajulikana kwamba huyu ni Mtanzania. Utanzania wetu inabidi tuweke mbele zaidi kuliko hata itikadi zetu, kuliko hata interest zetu. Tunaongea sana sasa, lakini machafuko ya kisiasa yanapojitokeza tunaumia ni sisi, makina mama, watoto na makundi maalum yanakuwa katika wakati mgumu zaidi. Itafikia hatua hakuna uhuru wa kufanya shughuli zetu mbalimbali. Ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, chukua hatua. Tanzania ni nchi muhimu sana. Tanzania ni taifa linalokutegemea sana. Nikukumbushe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuacha maoni yako juu ya kile kinachoendelea Afghanistan. Unahisi Tanzania ikija kutokea kitu kama hiki tunaenda wapi? Nini maoni yako kwa Watanzania ambao wanajaribu kwa namna moja ama nyingine kuharibu amani ya nchi? Acha komenti yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Nikukumbushe na kukusii kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kuacha comments kwenye YouTube channel yetu. Mpaka muda na wakati mwingine tena tutakapokutana katika YouTube channel yako, nikusii tu endelea kutufuatilia na mshirikishe ndugu, jamaa na rafiki. Asante na kwa heri kwa muda.